Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Viongozi wengine ambao wako mahali hapa wanataka kuondoka, tafadhali tunaomba msiondoke na salamu zenu, tunaomba mtoe salamu zenu. Karibuni. Wanafamilia ya marehemu mpendwa wetu kaka yetu Gardner na G. Habash. Kwa kweli ni msiba mkubwa, binafsi nimeumia sana kwa sababu namfahamu Gardner kama mtangazaji mahiri mzuri mwenye sauti ya kuvutia, na licha ya kwamba kwao ni Rombo, lakini Gardner amekulia Tanga, ndio maana sauti yake inavutia, ladha ya Kitanga, anavutia kumsikiliza, akitangaza anashawishi, anaelimisha, anahabarisha. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana, lakini mwisho wa siku kazi ya Mungu, tunapaswa kumshukuru Mungu kwa maisha ya Gardner. Ndugu wa marehemu, poleni sana. Mwanangu Malkia Karen pamoja na wote, poleni sana. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ndugu yetu ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa, Comrade Mohamed Ali Kawaida, na viongozi wote wa UVCCM, tunatoa pole sana kwa msiba huu mzito. Kwanza kwa familia, mdogo wangu Karen, Malkia Karen, pole sana. Lakini pili kwa familia yake nyingine ambayo najua imekuwa ni pigo kubwa kwao, ambao pia kwa namna moja au nyingine ni familia pia yetu Clouds Media Group. Binafsi nitamkumbuka sana kaka GADNER G. HABASH kwa sababu wengi wanafahamu kabla sijaingia kwenye tasnia ya kwenye ulimwengu wa siasa, tulikuwa kwenye ulimwengu wa ulimbwende, na kati ya watu ambao walikuwa ni maarufu sana katika kusherehesha kwa kipindi chetu kile, mashindano ya ulimbwende, ilikuwa kama shindano lako halijashereheshwa na jina linaitwa GADNER G. HABASH, basi ile sherehe ni kama inakwaya. Na sisi kipindi kile Mr. Meke, nakumbuka host wetu, nilikuwa namwambia mpaka mwandaaji wa Mr. Meke alikuwa ni GADNER G. HABASH. Na alipokuwa anatuuliza, wewe unapenda kuwa nani? Mimi siku ile nilisema napenda kuwa kiongozi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia. Kwa hiyo nitamkumbuka sana Gardner kama kaka aliyependa vijana wenzake, alipenda sana kututia moyo katika safari zetu, na alitupa platform ya kuweza kuelezea kazi zetu kupitia kazi yake ya tasnia hii ya habari na utangazaji. Kwa hivyo huu msiba sio wa familia peke yake, kwa maana familia yake immediate ama familia yake kikazi Clouds Media Group, lakini ni msiba wetu sote, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine kiukweli tumeguswa sana kwenye maisha yetu na uwepo wa GADNER G. HABASH. Nipende kutumia fursa hii kutusii sisi sote tulioko hapa tuchukue yale mazuri na mema aliyokuwa akiyafanya Gardner, kwanza kwa kutumia kipaji chake katika kuhabarisha umma ya Watanzania, lakini pili, kupitia kipaji chake hakuwa mchoyo kuinua vijana wenzake. Kwa hiyo hilo liwe funzo kwetu tuliobaki duniani kwamba kwenye maisha yetu hapa duniani, pamoja na mengine yote, tunaitwa kuwasaidia wenzetu, tunaitwa kutumia vipawa vyetu na vipaji vyetu kuwa kama huduma kwa wenzetu. Kwa hiyo binafsi nitaendelea kumkumbuka sana Gardner, na nina imani mema yake yataendelea kuishi kwa sababu ameweza kugusa maisha ya watu wengi, hususan kundi kubwa la vijana. Baada ya kusema hayo, niwaendelee kuwapa pole wote walioguswa na msiba huu, na tuko pamoja. Mungu akijalia, tutashirikiana wote kuzika nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana.
Asante, karibu mratibu. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na utaratibu wa kutoa sadaka. Kama hujatoa sadaka,